Ni aje?
Poa sana.
Unaitwa, unaongea na King Jayden, naongea na nani hapa?
Ricky Black aka Droper.
Ehe.
Yeah, mi ni artist, I'm a rapper. On the other hand, also I can sing.
Oh, unatokea pande gani ya Kenya?
Ricky Black natokea the
Western.
Western. But right now I'm from namba 8, nawakilisha namba 8 hapo Kibra. Noma ni niko maganji, noma ni weni mtiaji.
Kwani unaimba ngoma gani?
Naimba hip hop. Any songs mi wanafanya.
Oh. Kuna ngoma umetoa umeweka YouTube ama Instagram ama TikTok, Facebook pale?
Kuna ngoma nimetoa hapo TikTok, kuna zile freestyle zenye huwa napiga, like kuna ile nilidondosha najita Ricky Black, The Chronicles of Droper season 1. So I'm planning to drop season 2, The Chronicles of Droper season 2 hapo TikTok.
Ah, na kwa maisha yako ya mziki, umepitia changamoto gani kwa maisha yako ya mziki tangu utotoni, maybe ukikuja kwa shule pale?
Changamoto ni mob sana juu once even your parents wakisha realize that you are an artist, we ni msanii, wanaanza kuona like unaanza kujihusisha kwa vitu zenye maybe hazitakusaidia. Even kuna haters, but the big challenges yenye huwa na face sana ni pesa. So hiyo ndio upate pesa kuingia studio manze, pia support hakuna, unajituma, una record, unafanya project but hakuna support. So challenges ni a lot.
So kwa safari yako ya mziki, umewahi maybe sponsor?
Sponsor sijaipata, ni kitu yenye huwa na dream nipate, but I know siku moja itai come through, but bado tu najituma, siwezi kataa kujituma sa nikingoja sponsor.
Ah.
Yeah.
So kwa safari yako ya mziki, either umetoa song ama ulikuwa kwa group ama unafanya tu songs zako individual?
I started as a group.
Ilikuwa inaitwaje?
We started as a group, ilikuwa inajiita Don't Harm, but due to vitu za personality nini nini, mtu anajiona yeye ni mkali, yeye mimi si, yani anajiona tu mkali kivyake, so ikabidi
Mmetengana?
tume
Imetengana ama bado iko tu, ni ile tu pesa ndio hakuna?
I can't say bado iko because I don't know about the others, so even I don't know their plans, we don't communicate. Yeah, even I told them that I quit from music because then nilikuwa na realize like music pia inataka kuleta ugomvi baina yetu juu si unajua tu mafansi wanakuanga fulani ndio mkali kwa hii crew, fulani ndio kusema, fulani ndio kusema, so yeah, hivyo ndio.
So in your life since you were born, ni role model gani amefanya ukapenda mziki sana? Yani ulijaribu ku give up kwa group ya Don Ham na ukafika mahali tena ukajirudisha sasa as individual tu, sasa unang'ang'ana tu na maisha yako. Ni mwanamziki gani ungependa sana ukutane na yeye, upige na yeye collab, maybe mfanye na yeye kazi ama?
Mwanamuziki as a role model, nikianza kurap mtu alinimotivate alikuwa X-Ray, but then vile niliswitch to hip hop nikaanza kufuata miguu ya Khali, yani mbinu za Khali. Sasa mi nikakuwa tu sasa nimehamia kwa hip hop, Khali akafanya sasa nikakuwa tu the hip hop, nikakuwa msanii wa hip hop. So after there mi nimekuwa nikifuata nyayo za Khali na natamani siku moja tu meet na yeye. So yeah, but right now I don't respect the OG anymore because I'm OG myself.
Khaligraph Jones. Yeah. You are now upcoming superstar, na?
Yeah.
So kwa vijana hapa Kenya ungependa kufanyia nini kama we msanii tu, yani ili uimprove mziki wako?
Kama nimeimprove kama msanii
Hapana, yani uimprove kutoka chini now from zero to hero.
ndio ni improve.
Yeah.
Nikiimprove, you know, you need people. I can't go anywhere without them. So I need them.
So you need their support.
I need their support so I can make it.
Yeah. So because now tunamaliza mwaka 2024, we are planning, God willing, kufungua 2025 tukiwa high. What are you planning for your fans, maybe Kenyans, maybe the whole world, because you are now upcoming superstar. You are going, yani unatamani sana kukufika mahali ufike kukuwa msanii kama wakina Diamond, Harmonize, maybe wakina Davido, sasa Kodi, vitu kama hizo.
Sarkodie.
Ni muziki ni nini unaplania mashabiki wako?
Yes? Ni nini una plan?
So me as an artist, kitu na plan, I got much for next year, niko na mengi sana. Once tu bora nipate support, wanifollow at TikTok at Ricky Black, Ricky Reecky, then Black.
So kwa mashabiki zangu hapa, unaweza wapigia at least freestyle waone at least we are talking with an artist, not just a joke.
Freestyle. Freestyle lazima nipige. Yeah, the year 2024 ilinianzia fiti. The end of the day lazima ningambia God asante. But with the time vitu zikaanza kuwa strange. Zile blessing nilikuwa naona zikadisappear, nayo life ikachange. I think hizo ndo sad moment nilikuwa nimeandikiwa. But despite kupitia shida, bado imani nilijipa. But then I was jobless, sikuwa na mboka. Na you can imagine vile life ilinihandle proper.
Ah, nimekubali, nimekubali. So my guys, tu support huyu kijana wetu. Amesema anatoka Western. Na nikimalizia, msanii gani yupi huko Western? Kwa sababu kuna Pacho Boy, kuna Pole Classic, kuna pale Cartoon 47. Ni msanii gani huyu mwenye anatokea Western sana umesikiza ngoma zake na zimekubamba? Sababu ukiangalia msanii kama Pole Classic anaimba bongo, ukiangalia Cartoon 47 anaimba mapiano, then ukiangalia msanii kama Pacho pia yeye anaimba bongo.
So probably I don't like bongo music. I don't like love songs. So even I don't know those artists. Yeah.
Yeah. So unamaanisha amapiano unaweza piga na collab msanii anapiga mapiano?
It won't be easy.
So what if umepata mtu anataka kuku at least maybe msee anapiga kama Otile, ni mtu anaimba bongo na amesikia hii interview, maybe ameona anaweza saidia huyu kijana wangu na ametaka sana kupiga na wewe collabo.
You know, I have told you already that mi nimekuwa nikifollow nyayo za OG. Ukiona OG amekuwa akishirikishwa kwa kolabu, kila kolabu tofauti tofauti, kwa love songs ameimba na different artists. So for me I can say that msanii kama Otile Brown maybe akiwa na flow, mi ni flow huwa na flow nayo, but kuna ngoma zingine si rahisi, like amapiano songs, no.
So then Droper, tukiachana na mambo na usanii, ni nini ingine unafanya in life just for living, maybe kama bado usanii hajajipa?
Mimi hustle tu, hustle tu, lazima nitafute vile naweza jifeed, niingie studio, lazima nijitume kama mwanaume, unacheki. Yeah.
So hapo kwa tuseme project imetokea mahali maybe ya acting nini unaweza fanya?
Project acting.
Yeah.
It will depend. It will depend because even Tupac was a rapper and he, on the other hand was an actor.
So unaweza piga acting ikitokea. So bidii tu umepata pesa za kukusupport kwa mziki, au sio?
Denzel Washington. Bidii nimepata do, but ita depend acting yenyewe, cause acting maybe wako wanasimamia, cause unajua pia siwezi itiwa kwa kitu yenye naenda kufanya kitu yenye najua na nani pesa zenye natumia ni zangu. So if they will be ready to spend, I'm ready to act.
Yeah. So unamaanisha unasimama tu na mziki kama mwanaume, tumesimama tu kama dume.
Mziki ndio nimesimama nayo, cause mziki, I remember there is a time mziki ilishaniokolea kwa ngori sana, nikiwa yani kwa hali mbaya, mziki ndio iliniokolea.
So tukimalizia hii interview ni as in, kwa familia umetoka, maybe kuna mtu ametokea pale kama mwanamuziki ama huu wanamuziki wako uliutokea wapi?
Wanamziki, my dad is an gospel artist, but yeye anatumianga instruments like guitar and whatever. Pia alikuwa anataka nifuate nyayo zake, but I refused. Then he was like, man, now you are rapping, now umefollow vitu za computer, you want, mnataka computer iwatengenezee kila kitu, and I was like, I don't care, man.
So you mean your dad is your a live performance musician?
Yeah, even my uncle used to play guitar. So even my grandfather plays guitar. So I have come from Kwa familia music ndio penye imetokea.
So guys, remember to subscribe on his YouTube channel. Unaweza wakumbusha majina yako, maybe utanisaidia na link yako, nitawekea comment section pale. Utakuwa unatap hapo, unaenda direct to Droper's YouTube channel, usubscribe, tumsupport. Kama uko na kakitu maybe hapo unaweza jaribu kumsupport, maybe wanaweza kupata aje?
Wanaweza nipata ati Ricky Black all social platforms, Ricky Reecky, then space Black.
Maybe uko na namba ya biashara unaweza wasaidia nayo, maybe kuna sponsor ametokea ameiona maybe kutoka mahali anaweza kureach, ama lazima akuje tu inbox yako umchat then umreach, akureach nao utampea namba.
Namba.
Yeah. Najua kuna watu wengi huwa wanakataa kupeana namba zao kwa social media. If unataka kureach Droper, just go inbox, muinbox tu, then atakupatia namba yake. Then mkumbuke kusubscribe on my YouTube channel at King Jayden Official pale YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, kila mahali at King Jayden Official.